Mambo vipi? Na swali moja la kuuliza. Unapowatazama marais wakiwa ziarani nje ya nchi, umewafuatilia wake zao wanaoongozana nao? Binafsi mimi nafuatilia sana.
Miaka ya hivi karibuni wake wa marais wa China na nchi za Afrika waliwasiliana na kukutana mara kwa mara katika shughuli mbalimbali. Jarida la The New Times la Rwanda limeripoti kuwa kituo cha matibabu ya kibiolojia cha nchi hiyo kimepokea vifaa vya matibabu vilivyotolewa na mke wa rais wa China Bibi Peng Liyuan kwa mwenzake wa Rwanda Bibi Jeanette Kagame. Hivi majuzi Bibi Peng Liyuan alijibu barua ya mwenyekiti wa zamu wa shirika la maendeleo la wake wa marais barani Afrika ambaye ni mke wa rais wa Jamhuri ya Kongo Bibi Antoinette Nguesso, akiahidi kuwa China itatoa vifaa vya kupambana na virusi vya korona kwa nchi 53 za Afrika kupitia shirika hilo. Hadi sasa nchi kama Rwanda, Guinea Bissau na Gambia zimepokea vifaa hivyo. Juhudi zinazofanywa na wake wa marais wa China na nchi za Afrika zimetoa fursa kwa pande hizo kutatua matatizo yanayozikabili na kukuza uhusiano wao.
Na hii pia imeonyesha kwa mara nyingine tena kuwa wanawake wakiweza kushirikiana na kuwezeshwa, wanaweza kuifanya dunia iwe sehemu nzuri la kuishi.